Mambo vipi Tanzania, karibu sana kwenye Thinkers Update, na leo ni Machi 20, 2020. Asante kwa time yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Miongoni mwa taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hii leo Machi 20 ni Idris Sultan mahakamani kwa kurusha maudhui ya mtandaoni bila kuwa leseni. Mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Idris Sultan na wenzake wawili wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na shitaka moja la kurusha maudhui katika mitandao ya kijamii bila ya leseni ama bila ruksa maalum ambayo wangetakikana kuweza kuomba. Sasa mchekeshaji huyo Idris Sultan amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pamoja na wenzake hao wawili wakikabiliwa na kosa moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kibali. Washtakiwa wengine ni Daktari Ulimwengu na Ishaka Mwinyimvua, na wamesomewa pia makosa yao mbele ya hakimu mkuu Huruma Shaidi na wakili wa serikali Batilinda Moshi. Idrisa na wenzake pia wanadaiwa kutenda kosa kati ya Machi 8, 2016 na Machi 12, 2020 katika maeneo tofauti Dar es Salaam, ambapo walirusha maudhui kupitia chaneli ya YouTube huku wakiwa hawana vibali ama hawana kibali cha TCRA. Washtakiwa wote wamekana makosa yao na wameachiwa pia kwa masharti ya dhamana na kuwa na wadhamini mmoja mmoja kwa kila mshtakiwa ambao wamesaini bondi ya shilingi milioni 8 kila mmoja. Kesi imeahirishwa hadi April 21, 2020 ambapo itarudi kwa ajili ya kusikilizwa tena. Kana Thinkers TV kuweza kupata update mbalimbali. Bwana, tufahamu ya kwamba leo ni siku ya furaha duniani, Machi 20, 2020, na nataka nikufahamishe hii kupitia Thinkers TV kwamba asilimia 75 ya uzuri wa mwanadamu ni tabasamu lake. Kama ulikuwa ufahamu, kwanza fahamu hilo. Lakini sasa tunapozaliwa mara nyingi, na imekuwa ni kama lazima hivi, mtoto wote aliye anatoka tumboni kwa mama yake pindi tu anapozaliwa alie ama atoe kilio. Lakini kilio kile sasa fahamu kwamba hakidumu muda mrefu sana, hupunguzwa kwa kubembelezwa na tabasamu la mama na nyimbo nzuri zenye kuipamba nafsi ya mtoto yule. Neno tabasamu limekuwa maarufu sana midomoni mwetu, sababu hutumika na watu wenye furaha muda wote. Leo ni siku ya furaha duniani, na napenda pia niseme ujumbe huu: uzuri wako unapata nafasi kubwa, tuseme uzuri wako unapambwa na tabasamu lako wewe mwenyewe. Fahamu ya kuwa kwamba siku zote uzuri wa kwako ambapo unauringia nao unapambwa na tabasamu lako wewe mwenyewe. Hakika siku zote inabidi tuwe na furaha na tuweze kujipenda ama kupenda kuona tabasamu letu kadri ya siku ambavyo zinakwenda. Asante kwa time yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota wa kitaa.